Jaji wa mahakama ya rufaa Alnashir Visram alikuwa wa kwanza kuhojiwa na tume ya huduma za mahakama kuhusiana na azma yake kutaka kuwa jaji mkuu.
In practical terms, what are you going to do to defend and protect the independence of the judiciary?
The second area is, unfortunately, cartels that have just developed around the judiciary and somehow or the other find every method to intimidate judges or to find a way to get a ruling in their favor. I assure you today and always, it has never succeeded.
Lakini muda mfupi baada ya mahojiano hayo kuanza, tume ya JSC ililazimika kupumzika kwa muda wa saa 2 hivi baada ya kupokea maagizo yaliyotolewa na Jaji George Odunga kuiagiza kutotoa mapendekezo yake kwa rais kuhusiana na watakaofuzu kuwa jaji mkuu, naibu jaji mkuu na jaji wa mahakama ya juu zaidi bila kuwahusisha waliokuwa wametuma maombi ya kutafuta kujaza mapengo hayo na kisha kutupwa nje. Baadhi ya makamishna wa JSC wakiarifiwa kutaka kukata rufaa kuhusiana na maagizo hayo, huku wengine wakipendekeza kufuatwa kwa maagizo ya Jaji Odunga. Na baada ya kushauriana na mawakili wao,
For the rest of the week, we'll continue, and those others who we need maybe to reschedule so that we can take care of the other candidates who are not shortlisted, we are also going to have a new program released and a more detailed statement.
tume ya JSC sasa ikionekana kusukumwa ukutani kuhusiana na waliochujwa bila kupewa nafasi ya kujieleza na ambao sasa watakutana ana kwa ana na makamishna hawa ambao hawana budi ila kuwatizama kwenye darubini sawa na wenzao. Wakipangiwa kuhojiwa wiki ijayo ambayo ilikuwa imetengewa wanaotafuta kuwa naibu jaji mkuu, wanaokisiwa kusababisha kizungumkuti hiki wakiwa ni pamoja na Jaji Jackton Ojwang wa mahakama ya juu zaidi, Jaji Aaron Ringera ambaye atahojiwa Jumanne na mwanaharakati Makau Mutua ambaye atahojiwa Jumanne itakayofuata. Wengine wakiwa ni pamoja na Andrew Doto, David Waisiko, David Waihiga na Lucy Wanja. Katika mahojiano na Jaji Visram, swala kuu la mamlaka ya mahakama ya juu zaidi, ikiwa yeye ni mwanaharakati wa kisheria na pia ruwaza yake kama jaji mkuu zilidadisiwa.
I will call a meeting first of the Supreme Court judges. I think there is a major challenge in rebranding and recreating confidence in our Supreme Court in the outside world. And that will be my first step to rebrand, re-energize, and recreate the confidence in the Supreme Court.
Kadhalika, msimamo wake kuhusu masuala tata katika jamii.
The guidance you would give to our jurisprudence. Number one, death penalty.
I belong to the group that said death penalty is not appropriate until the Constitution actually specified that it is. And then a 5-judge bench decided that that's what the law is. But I'm part of the group of judges who have judgments, as you will see, saying that death possibly means a number of years. And we will prescribe a number of years imprisonment instead of saying death penalty.
Jaji mkuu akijukumiwa kusimamia kesi zinazohusu uchaguzi wa rais, swala hilo halikukosa. Hiyo kesho, jaji wa mahakama kuu Msagha Mbogholi atawekwa kikaangoni. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.